Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watazamaji wetu wapenzi, tukiwa katika zoezi letu hili la daktari bingwa kutoka Omani Dr. Ahmed, leo ikiwa takriban siku ya sita, tukiwa katika eneo la Bumbwini, kituo cha afya cha serikali cha Bumbwini. Alhamdulillah, zoezi linaendelea vizuri na umma kwa kweli ni mkubwa sana. Dokta anajitahidi uwezo wake, lakini kwa kweli na yeye anazidiwa, kwa sababu inaonekana watu wengi wanahitaji ya matibabu na wengi hali yao ya kiuwezo pengine kuwafikia madaktari kwa ajili ya kulipia pengine inakuwa ngumu. Kwa hivyo ipo haja kwa ushirikiano pengine wa serikali yetu tukufu pamoja na hospitali ya Rahma kuandaa mazoezi hii mara kwa mara, kuwaita madaktari ambao wanaweza kusaidia watu kama namna anavyofanya daktari huyu, basi jamii kwa kweli ingefaidika sana. Hii tunatoa kama ombi kwa sababu sisi tunaotembea naye huyu daktari tunaona hii hali anapambana kila sehemu, tunabakisha takriban watu 100 200 ambao hawakupata matibabu. Kwa hiyo mnajionea nyewe wenyewe kiasi gani umma ambapo upo hapa na watu, hata daktari hivi sasa yuko ndani na ameshaanza kuwaona watu takriban watu 50, lakini walioko nje ni zaidi ya watu wa 300 na 400. Kwa hivyo kwa kweli hali ni ngumu sana, hawezi kukabili peke yake. Kwa tunaiomba maandalizi yalivyofanywa, basi pengine kwa mara nyingine tujitahidi daktari huyu apewe msaada zaidi, na serikali pia ione umuhimu wa jambo hili kuwa ni jambo muhimu na wananchi wameliitikia, wanalihitaji kwa kweli. Kwa hivyo tutaenda kuangalia pia kule ndani kiasi gani daktari anavyoendelea na matibabu yake. Karibuni, tuendelee mpaka mwisho wa zoezi hili. Tupo katika chumba cha daktari na matibabu yanaendelea. Dr. Ahmed bila kuchoka, alhamdulillah. Leo ikiwa ni siku ya sita na kila siku anawaona takriban wagonjwa 200 au zaidi. Kwa hivyo matibabu tunaona watu wanaitikia na mkono wake ni mwepesi, mmoja baada ya mwingine anamaliza haraka, na mrundo wa dawa kama mnavyoona hapa, amekusanya dawa zake, anawapatia dawa hizi bure, na wananchi wameridhika sana, wananchi wamefurahi na hili zoezi mpaka muda huu halina changamoto yote, tunashukuru linaendelea vizuri sana, na kila hospitali tunashukuru tunapata msaada mzuri na maandalizi mazuri kutoka Wizara ya Afya. Kwa Mheshimiwa Waziri ameliandaa zoezi hili kwa uzuri sana. Kila kituo tunachokwenda tunapata wasaidizi, madaktari, manesi na maodali wanatoa msaada wa kutosha mwingine. Kwa hivyo nasema asanteni, tunaendelea na kazi. Asante.
Kwa jina naitwa Aisha Adiame, ni daktari zamana kituo cha afya Bumbwini Misufini. Kwa kweli siku ya leo tumefurahika sana baada ya kuja kwa daktari mtaalamu wa ngozi katika kituo chetu hichi. Vile vile, yani kwa wito mkubwa wanajamii wameweza kuitika kuhusiana na swala hili. Kama tunavyoona huko nje kumejaa watu kwa ajili ya kuitikia wito, kwa sababu miongoni mwa maradhi ambayo yanaikumba sana jamii yetu ya Bumbwini Misufini ikiwemo maradhi ya ngozi. Kwa hiyo watu wameitika kwa asilimia kubwa sana na huduma zinaendelea vizuri, tunashukuru. Vile vile dawa zinapatikana kwa kila ambaye kaja kwa tatizo ameweza kupatiwa dawa.